Sasa mimi kabla sijaanza kuelezea ni nini nilikiona wakati ule tunapata uhuru, naomba niimbe na watu wimbo kidogo. Kama mwalimu lazima aimbe imbe. Sijui kama kina Mzee Fadhali mnakumbuka. TANU yajenga nchi. TANU yajenga nchi. Tano, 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 tano. Piga vigelegele. Kwenye sherehe hatutaki tusikitike sikitike, ndio wakati wa uhuru ulivyokuwa. Ukisikia wimbo huo maanake Nyerere amekuja. Kama si Nyerere mwenyewe basi wawakilishi wake. Na kulikuwa na vikundi vingi sana vya hamasa wakati ule wa kutafuta uhuru. Na kikubwa ambacho nilikiona nikiwa na umri mdogo tu wa miaka 6, yani ikitangazwa mkutano wawakilishi wa Nyerere wanakuja au Nyerere mwenyewe wanakuja, ni watu wanavyojitokeza ni kutoka kila kona. Wakina mama wanakimbia na watoto migongoni, wanakimbia wanakwenda kumwona Nyerere. Ni kama mtu mmoja ambaye ni wa ajabu sana na sio wa kawaida. Kwa hiyo utaona ni mbio njiani, watoto migongoni, wengine tumeshikwa mikono tusipotee, tunakwenda kujichanganya huko, wengi mno. Wengine wanapita mtoni wanaoga haraka haraka kwa ajili ya kuwahi kwenda kwenye huo mkutano. Na kulikuwa na vikundi vya hamasa vingi na watu walikuwa watii, walikwenda kusikiliza nini kilichokuwa kinaendelea katika kutafuta uhuru. Wakati ule tukimwona polisi unakimbia, kwa sababu tulikuwa tunamwona polisi kama adui. Ukisema tu polisi, basi watoto ni mbio mpaka mvunguni mwa kitanda. Lakini kuna mabadiliko sasa hivi, mapolisi wamekuwa marafiki zetu, tunaishi mahali pamoja, ni ndugu zetu na inapendeza. Lakini nizungumzie pia mambo mawili tu, kuna mambo mengi ya kuzungumzia katika uhuru, lakini labda nizungumzie mawili kuhusu elimu na kuhusu mazingira. Kwa upande wa elimu, kuna mabadiliko mengi makubwa sana ambayo yalikuwa yamefanyika. Na pia kuna mabadiliko makubwa ya mitaala ambayo imefanyika, imeboreshwa sana. Ni maendeleo makubwa sana ambayo yanaendana sasa na uhuru wa nchi yetu. Na hata sasa kuna mabadiliko mengine yanayojitokeza sasa hivi ambayo tumeanza siku za karibuni kuonyesha kwamba kweli kuna mambo makubwa ndani ya uhuru ambayo sisi Watanzania tunayafanya. Lakini tuna changamoto kubwa kwa upande wa mazingira. Katika miaka yetu ya zamani mito ilikuwa mingi sana, chemchemi ilikuwa mingi sana, misitu ilikuwa ni mingi sana. Hatukuona uhaba mkubwa sana wa maji kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo vyanzo vya maji kweli vilikuwa vingi sana. Ukipita eneo kidogo, ukichimba kidogo unakuta maji. Lakini baadaye sasa hiyo changamoto tumekutana nao, nafikiri kwa ajili ya ongezeko pia la watu, na zaidi ya ongezeko la watu, wale wataalamu wa mazingira wanajua pia uharibifu wa mazingira ambao tunaufanya huku tunakoelekea sasa hivi sio kuzuri. Kwa hiyo zoezi la leo lazima tulipongeze la upandaji wa miti, kwa maana kwamba tunataka kurejesha ule uoto wa asili ambao ulikuwepo katika miaka ya nyuma. Kwa hiyo nipende tu kwa muhtasari niseme mambo matatu. Turejeshe ule utamaduni wa kuadhimisha sherehe hii ya uhuru kwa sababu inatengeneza kumbukumbu kubwa. Tuzingatie mabadiliko ya mitaala kila mara kwa manufaa ya maendeleo ya nchi yetu. Tutazame mazingira yetu vizuri ili yaweze kutulinda na yaweze kututunza. Hayo ndio ambayo ninapenda niyashauri, lakini nikitaka kuelezea mengi kuhusu uhuru ulivyokuwa ni mengi sana. Lakini moja nawaomba hili nilimalize nalo, lakini wengine wasituonee wivu. Kitu ambacho sikukutazamia kama ningeliweza kukishuhudia kwa macho yangu, kuwaona wanawake viongozi. Sikutazamia. Jamani, pigeni makofi hapo. Nimalizie tu na hii. Zamani tulikuwa tunafikiri kwamba uongozi wa namna yoyote unaenda kwa nani? Kwa mwanaume. Daktari mwanamume, mwalimu mkuu, baadaye tukapata hata na walimu. Hakuna wanawake. Yaani ukimwona mwanamke amenyanyuka kidogo, basi ni yule bibi titi tu aliyepambana na hakupata support pengine iliyokuwa kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi akina mama tumeshika nafasi. Hebu tujaribu kuangalia hapa mbele. Mnawaona vizuri? Basi namalizia na kawimbo kadogo.
Nikisema rais wa nchi ma, wewe unamalizia ma. Rais wa nchi ma, mkuu wa mkoa ma, mkuu wa wilaya ma, mkurugenzi ma, mwenyekiti wa kanseli ma, mkuu wa polisi Kateshi ma. Niendelee? Basi niseme kwa kusema kwamba na mimi ni ma, tena na mimi ni ma. Asanteni sana, sherehe njema.
Naombeni niwaaze kwamba ukiona vyaelea vimeundwa. Kuna mmoja hapa alisema ma ma ma, ile ma ma haijapatikana bila baba. Waswahili wanasema mgagana upo hali wali mkavu. Kina mama wamepata ulaini baada ya kukaa na kina baba, na ndio maana tumefika hapa. Tumewasomesha kwa upendo, tumewapa viti vingi vya upendeleo mpaka leo sisi kina baba sasa tunatakiwa tutafute viti maalum kule bungeni, maana tumezidiwa kama ni kete. Na ni kawaida, waheshimiwa wenzangu, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Watanzania tumewalelea wamama vizuri, na ndio maana wanapendeza kweli kweli. Na mfano huo ni hai kwa Hanang. Tulimpa Dr. Mary Nagu miaka 20 ya ubunge bila kutetereka. Tukampa Dr. Rosie Kamili, mimi namuitaga Dr., miaka 25 ya udiwani kule Katesh, kule Basutu. Tukampa na ubunge wa viti maalum Chadema. Wana Hanang ni wakaribu kweli kweli. Hatubagui kwa misingi ya dini wala kabila, kwa sababu Mungu aliyetuumba hajatubagua sisi katika maeneo matatu. Kwa hiyo uhuru ndio faida yake ni kama hizi. Tumeimba pamoja, ukiona kundi la siasa Kawawa yupo, alafu tulimtoa na Banda kwa makelele. Banda wa Malawi katuvalia ngozi ya chui kututishia wa Tanzania, tukamtoa. Idi wa Uganda katuvalia ngozi ya chui yani tukamtoa Nduli Idi Amini kwa wimbo propaganda. Kwa hiyo hizi zote zilikuwa mbinu za siasa ndani ya uongozi mzuri wa Mwalimu Nyerere akifuatiwa na Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa. Ndiye alisema ni kweli ndugu wananchi, kima cha chini hakitoshelezi.